Tumshukuru Mungu kwa kuwa tunakwenda kumaliza mwaka 2024 salama na kwenda kuanza mwaka 2025. Tumebakiza masaa kadhaa na masaa haya ambayo yamesalia ninakwenda kufunga mwaka wa kufanya mahojiano na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Atueleza masuala mengi ambayo yanahusu timu yake, lakini kubwa zaidi ni maandalizi ya mchezo wao wa kombe la shirikisho Afrika siku ya Jumapili kule nchini Tunisia. Karibu sana. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Adamu Almasi. Uko poa?
Niko poa sana.
Happy New Year.
Happy New Year.
Tumebakiza masaa machache sana kuaga mwaka 2024. Huu mwaka umekuwa ni mwaka wa namna gani kwako? Tuanzie kwanza hapo.
Kwetu imekuwa ni mwaka mzuri. Kwenye maisha kuna formula mbili. Formula ya kwanza unaitazama mwanzo na formula ya pili unatazama mwisho. Yaani kuna end justify the means na kuna means justify the end. Tukisimama kwenye formula ya pili ya means justify the end, sisi kama Simba Sports Club tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujipongeza sisi wenyewe kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya kwenye taasisi yetu ya Simba Sports Club. Tukisimama na kuangalia mwisho wa mwaka umekuwaje kwa upande wetu, umekuwa kwa asilimia kubwa na mafanikio kwenye kila ngazi. Kwanza tukianza kwenye eneo la utawala, kumekuwa na utulivu na masikilizano ya hali ya juu sana. Tulifanya mabadiliko kidogo kwenye bodi yetu ya wakurugenzi na akarejea Mohamed Dewji kuwa rais wa klabu ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kitu ambacho kimeleta utulivu, kimeleta amani na upendo kwa wanasimba na kwa utawala kwa ujumla. Lakini tukafanya vile vile adjustment kwa baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ambapo nayo yenyewe imetuletea tija kubwa sana. Kwa hiyo kwenye upande huo tumekuwa na mafanikio ya 100%. Lakini kuja kwenye kikosi chetu na kwenyewe tumefanya mabadiliko makubwa, tukaondoa wale wote ambao walikuwa hawana msaada tena na Simba Sports Club, tukaleta wachezaji wengine ambao wamekuja kuwa na msaada mkubwa na kila mmoja anaona kile ambacho kinatokea uwanjani. Lakini kwenye benchi la ufundi tuka phase out benchi lote la ufundi, tukaleta benchi jipya la ufundi ambalo limekuja kuonesha matunda makubwa ndani ya kipindi cha muda mfupi. Lakini huko ni kwa upande wa senior team. Hata ukija kwenye upande wa Simba Queens, timu yetu ya wanawake, na kwenyewe tumekuwa na mwendelezo mzuri vile vile kwenye upande wa kikosi, kwenye upande wa benchi la ufundi tumekuwa na mafanikio makubwa hadi kufikia hii leo kuelekea kukamilisha mwaka 2024. Ukija kwenye program zetu za vijana na kwenyewe mwanzoni mwa mwaka tulikwenda kwa kusuasua, lakini hivi sasa Simba Sports Club ndio timu ambayo ina product nzuri ya vijana chini ya umri wa miaka 17 pamoja na umri wa miaka 20. Kwa hiyo kitaasisi sisi tumefanikiwa pakubwa sana, lakini mpira wa miguu huo unapimwa na matokeo ya uwanjani. Ukitupima Simba kwa matokeo ya uwanjani inasadifu kile ambacho nimekwambia. Ukiangalia Simba senior team anaongoza ligi kuu, amefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, amefanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC. Tumepoteza mchezo mmoja pekee na tumepata sare mchezo mmoja, tumeshinda michezo 13. Ukija kwenye Simba Queens tumeshinda michezo 7, tumetoka sare mchezo mmoja. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio ambayo yanaakisi kwamba 2024 tunakwenda kuufunga mwaka huu tukiwa na mafanikio makubwa.
Hongereni sana. Mwaka huu msemo gani ulikuwa umekubamba zaidi katika misemo yote, ubaya ubwela na mingine mingi sana?
Nadhani ubaya ubwela ndio msemo bora wa karne. Hivi tuko karne ya ngapi?
21.
21, eh? Ubaya ubwela ndio msemo wa karne ya mwaka karne ya 21. Ni msemo ambao umebamba sana na ni msemo ambao hauwezi kumaliza siku Haujazungumza ubaya ubwela. Hata kwenye maisha yetu ya kawaida tu lazima utazungumza, alafu hata kama hauzungumzii Simba, hauzungumzii mpira, kwenye ile normal talk lazima utazungumza ubaya ubwela. Hata kama mnazungumza mapenzi, mnabishana na mpenzi wako ama mnaambiana maneno ya mahaba na mpenzi wako, lazima utaweka neno ubaya ubwela. Kama mnagombana, ubaya ubwela ndio inaishi humo vizuri. Kwa hiyo ubaya ubwela ni neno ambalo kusema kweli, ndio maana nasema sio tu la mwaka 2024. Ubaya ubwela ni neno la karne hii ya 21. Ni neno ambalo linatumika na watu wa rika lote. Ni neno ambalo watoto wanalitumia, neno ambalo vijana wanatumia, wanawake wanatumia, wanaume wanatumia, wanasiasa wanatumia, viongozi wanatumia, wafanyabiashara. Ni neno ambalo limekata across, yani ni one of the best product Simba tumewahi kuwa nayo. Na ubaya ubwela, ili uone thamani yake lazima ifanye kazi kwa vitendo, na ubaya ubwela inafanya kazi kwa vitendo. Simba tunamaliza mwaka tukiwa juu ya kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC na juu ya kilele cha msimamo wa ligi kuu ya wanawake. Hiyo ni ubaya ubwela.
Msimu huu mtaingia nao 2025 ama mtakuja na mwingine?
Kwanza sifikiri kama tutaubadilisha kwa haraka namna hii. Nadhani hata msimu unaokuja wa 25 26 tunaweza tukaenda nao, kwa sababu ni msemo ambao unaishi, ni msemo ambao sasa tunaurasimisha kuwa ni msemo rasmi. Kama tunavyosema unyama mwingi umekuwa ni katika maisha yetu. Kama tunavyosema kuna neno nyingine, neno moja limenitoka hapa, lakini unaingia katika maisha yetu ya kila siku wanasema. Kwa hiyo ubaya ubwela tutaendelea kulitumia. Hapa ninavyokuambia kuna matawi mengi yameanzishwa, yanaitwa ubaya ubwela, tawi la Simba, ubaya ubwela. Kwa hiyo ni neno ambalo kusema kweli tumelipenda na limetupenda na limetuheshimisha kuonekana ya kwamba tuna uwezo wa kuleta kitu kwenye jamii na jamii ikaimba hicho kitu kwa kipindi chote cha mwaka mzima.
Sawa sawa, na hongereni. Tuhame huko tuende kimataifa sasa, tupande ndege. Mnakwenda kuanza mwaka na mchezo wa kombe la shirikisho kule Tunisia dhidi ya CS Sfaxien. Mnauendeaje mchezo huu?
Tunataraji kuondoka kesho tarehe 1 saa 10 alfajiri kwa kupitia Uturuki Istanbul, na baada hapo safari ya
Pole pole pole.
baada hapo ni safari ya kuelekea Tunisia ambapo tutafika kule majira ya saa 10 jioni sawa na saa 12 kwa saa za huko nyumbani Tanzania. Tunaondoka na msafara wa watu 50 kuelekea kule, ikiwemo wachezaji 22, benchi la ufundi pamoja na viongozi kutoka maeneo mbalimbali. Na tunakwenda kule kwa lengo la kwenda kupambana kupata alama ambayo itatusaidia kutuvusha katika kundi letu. Ukimtazama mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye mpaka sasa yuko nusu kaputi, yani nusu mfu nusu binadamu. Anategemea mchezo wa tarehe 5 ndo uje umpe pumzi yeye aweze kurejea katika hali ya kawaida ya ubinadamu. Sasa sisi jukumu letu la msingi ni kwenda kuhakikisha tunapata matokeo mazuri pale ili uweze kutusaidia, hiyo pointi iweze kutusaidia katika mechi ambazo zimesalia za kuenda hatua ya robo finali. Ni mchezo mgumu, yupo nyumbani kwao, lakini kwa aina ya mpinzani ambaye tumemtazama tunakwenda kucheza naye, tunaamini tutakwenda kupata kitu kizuri pale pale Tunisia.
Vipi kuhusiana na mazingira ya nje ya uwanja? Wengi wana hofu kutokana na kile ambacho kilitokea Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wengi wanaamini kwamba Watunisia wanaweza kwenda kulipa kisasi.
Kisasi watakuwa wanajilipia wao wenyewe, kwa sababu vurugu walifanya wao wenyewe, fujo walifanya wao wenyewe.
Na ndio maana unaona hata adhabu ya Kafu imewaadhibu wao wenyewe, na ndio maana unaona hata inafikia pointi ya kuzuiliwa kuingiza mashabiki katika uwanja wao, kwa sababu wao ndio wenye trendi ya kufanya vurugu. Kwa hiyo kama ni kulipiza kisasi, maana yake wanalipiza kisasi juu ya wao wenyewe, kwa sababu wao wenyewe ndio wanaofanya vitendo vya utovu wa nidhamu ambavyo vinawapelekea kuwagharimu. Lakini nichukue nafasi hii kuwatoa hofu wana Simba, hakuna changamoto yoyote. Mratibu wa timu Abasi Ali Suleiman ametangulia takriban siku ya 4 sasa, yuko Tunisia na ameshafanya logistics zote, na hao hao wenyewe Sfaxien mpaka sasa wamempa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Kwa hiyo so far hakuna changamoto yoyote, lakini hiyo haitufanyi sisi kuingia Tunisia tukiwa tumerelax. Tutaingia Tunisia tukiwa tumejidhatiti, tukiwa tumejipanga kuepuka hujuma ya aina yoyote, kuepuka usumbufu wa aina yoyote, ili mradi twende tukiwa comfortable na twende tukacheze mechi yetu tukiwa very comfortable. Na tunashukuru serikali ya Tanzania imekuwa nasi bega kwa bega kuhakikisha kwamba logistics zote za kule Tunisia zinakwenda sambamba, lakini vile vile shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limekuwa bega kwa bega na sisi kuhakikisha kwamba mipango yetu yote inakamilika, tunakwenda Tunisia tukiwa salama. Na mimi ni watoe hofu wana Simba ya kwamba tutakwenda Tunisia tukiwa salama, tutatimiza majukumu yetu kwa usalama, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutaondoka Tunisia kurudi nyumbani tukiwa salama wasalmin.
Ni kweli mechi yenu itachezwa bila mashabiki?
Ya ndio hukumu iliyotoka na CAF kwamba mechi yetu itachezwa bila mashabiki. Ni faida kwao, lakini vile vile sisi ni faida kwetu, lakini sisi tunapenda kelele. Unajua, asikwambie mtu mpira bila mashabiki ni kitu ambacho kinaumiza na kitu ambacho kinakera. Those noise kusema kweli huwa zinafanya dakika 90 kuchangamka. Sasa unaangalia mpira mko wenyewe tu, haitii raha sana. Na sisi tunaamini hata wangekuwa na mashabiki wao bado tungeweza kupata matokeo mazuri kulingana na aina ya timu tuliyokuwa nayo.
Ahmed, kundi ni gumu kwa kulitazama. Mnajiona mechi ambazo zimesalia mkipata zile alama ambazo zinaweza zikawasogeza robo finali?
Ya kundi ni gumu kwa sababu timu zote tatu zina nafasi ya moja kwa moja kwenda hatua inayofuata. Sasa maji na mafuta ya kundi letu yataanza kujitenga kuanzia mchezo wa raundi ya 4. Baada ya mchezo huu ndio utofauti utaonekana. Mpaka muda huu wote tuko sawa sawa, wote tuko sawa. Lakini baada ya mchezo wa 4 ndio utofauti utaanza kuonekana, nani ana mwanga gani. Kama mechi ya 4 itashindwa kuamua, kwa mfano sisi tukipata sare tunafikisha 7 alama. Constantine na Bravos wakipata sare wote wanafikisha alama 7, maana yake bado kundi linaendelea kufanana. Mechi ya 5 ndio itakwenda kuamua nini inakuwa kitu gani. Kwa hiyo naamini kuanzia round ya 4 hii tutaanza kutafuta nani wa pili, nani wa kwanza, nani wa tatu.
Kila laheri. Tumalizie katika eneo la usajili. Mmemtambulisha Elie Mpanzu, ndiyo yeye pekee katika dirisha hili ama tutarajie kuna vyuma vingine?
Mpaka sasa ni Elie Mpanzu pekee ndio ambaye amefika kwenye dawati letu la utambulisho la Simba Sports Club. Sijapewa jina jingine ama sijapewa taarifa nyingine kuhusiana na usajili wa mchezaji mwingine kuja ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuambia wanasimba ya kwamba sina taarifa yeyote ya kuhusiana na usajili, na mpaka sasa Ni Mpanzu pekee ndiye ambaye tumemsajili na kila kitu chake kimekamilika. Lakini kuwatoa hofu wana Simba ni kwamba timu yetu imekamilika sana kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuingia kwenye pressure ya kupigania usajili. Waliokuwepo tuwaunge mkono. Katika hawa waliokuwepo kuna ambao wamefanya vizuri na katika hawa waliokuwepo kuna ambao hawajafanya vizuri at all na kuna ambao wamefanya vizuri kidogo. Jukumu letu la msingi sisi kama Simba Sports Club ni kuwaongezea nguvu wale ambao hawajafanya vizuri waweze kuregain confidence yao na hatimaye waweze kufanya vizuri. Kwa mfano ukiwa na wachezaji wanne ama watatu hawajafanya vizuri, kusema utawaacha wote watatu dirisha hili dogo, uende ukachukue wengine ni kamari kubwa sana. Ni bora huyu huyu ukaendelea kumpa moyo, ukaendelea kumpambania kwa sababu tayari ameshazoea mazingira. Kwake kilichobaki ni kimoja tu, kuinua kiwango. Inaweza ukapata matunda katika round ya pili. Lakini mpya utakayemleta aje kwanza aanze kupambana na mazingira na nini na nini mpaka ifikie point ya kuanza kuinua kiwango, it may take sometimes. Kwa hiyo ni vyema hawa waliopo tuendelee kuwa push, tuwaendelee kuwaunga mkono kwa sababu timu inafanya vizuri. Kwa hiyo ni jukumu la wao kuongeza tu viwango vyao kidogo ili timu iendelee kupata mema kutoka kwao.
Mimi nikushukuru sana na niwatakie safari njema.
Asante sana.
Sana bwana. Ni mahojiano na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, na ndio natamatisha namna hiyo, na nikwambie tu kwamba ndio mahojiano ya mwisho na Ahmed Ally kwa mwaka 2024. Tukutane mwaka 2025 Mungu akipenda. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera alikuwa Adam Almasi. Endelea kutufuatilia.